Niambie ndugu yangu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana, Pasaka imeendaje?
Pasaka imeenda vizuri lakini sio vizuri sana. Of course.
Pole bwana na akaunti yako tunaiona tuione mwalimu pale. Tukiangalia tunaona picha hamna. Mazingzong.
Hakuna wakati mgumu kama wakati ambao unapitia sasa hivi, na ili uweze kujua maumivu ni lazima na kama wewe ushapoteza akaunti au ushakuibiwa ndio unaweza kupata hayo maumivu. Lakini kila kitu kinachotokea ni mpango wa Mungu. Naamini kila kitu kitakaa sawa na Mungu atasaidia katika hilo. Lakini jambo kubwa ambalo tunaendelea nalo kuchagiza, tunaendelea kufanya si michango kwa ajili ya kuchanga faini ambayo msemaji wetu amepigwa faini ambayo ni milioni 5. Na sasa hivi kwa sababu kupitia vyombo vyenu vya habari ni lazima tutoe update, kwa sababu ambao wanatoa update pale katika Instagram ni wamechukua. Mpaka sasa tumekusanya milioni 3 na laki 5.
Milioni
3 na laki 5 ni fedha ambazo za watu maskini wa nchi hii, mashabiki wachache ambao wanataka kukomboa mpira wa nchi hii wameamua kuchanga shilingi 100, shilingi 2000 na kadhalika. Nimepata milioni 3 na laki 5. Ni target tupate milioni 5. Na leo ikimpendeza Mungu na ikipendeza mashabiki na wanachama klabu ya Yanga kokote ambapo alipo, naamini tunaweza tukamaliza hilo deni ikafika milioni 5 na tukaendelea na mambo mengine. Lakini kwa kipekee update ya mchango ni milioni 3.5 mpaka sasa hivi nazungumza muda huu.
Ndio.
Naam.
Mwalimu, pengine labda tuliona shabiki wa Simba naye alifungiwa, rafiki yako Dr. Mo. Pengine naye aliomba msaada, amesema bwana wewe ni rafiki yake na anahitaji msaada kwa sababu naye anadaiwa milioni 5.
Sawa. Sasa jambo la kwanza kipekee, hata sehemu yoyote lazima unaanza jambo la mkubwa afu nakuja majambo madogo madogo, si ndio? Tumeanza na jambo la afisa habari na msemaji na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Tukishamaliza tutakuja naye Dr. Mo, naye nitamsaidia vile vile, kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga wote sisi ni watu.
Lakini ulimtoa JB jela.
Yes, GB nani ametoka jela, ni wajibu wangu ndio.
Ni wajibu wako bado kumsaidia na huyo.
Mzee Saidi nimsaidia friji, yule Kisugu nimsaidia nani upango, umeelewa? Kwa ni kaida yangu.
Pango maana yake nini? Kodi.
Kodi maana yake kodi ya nyumba nimemsaidia. Ni ukweli, ni kweli, ni kweli. Nimsaidia miezi 6. Huo ni wajibu wangu mimi. Na Sadaka Mbagala mke wake, kwa sababu anakaa kwenye nyumba ya ulisi ya mke wake. Mke wake alimfukuza akawa hana sehemu pa kukaa. Mimi nikamsaidia, akamwambia, nikamsaidia kuwa hii miezi 6 chukua kodi uende kujitegemea. Baadaye akaenda kumpigia magoti mke wake akarudi, lakini kodi ya miezi 6 nimemsaidia. Kwa tunafanya hivi sio kwa kujitangaza, lakini tunafanya hivi kwa ajili tu ya mapenzi ya mpira, na wote sisi ni wananchi. Nampata Kisugu, nampata Dr. Mo au nampata mshabiki mwingine wa Yanga au wa Simba, ni lazima tuongeze nguvu. Kwa leo Isaya Dede, tuombee na uniombee niweze kukamilisha milioni 5. Baada ya kukamilisha hii tutakuja naye kumsaidia Dr. Mohamed.
Mnyama Simba Sports Club wameunguruma jana.
Sasa jambo moja natakiwa uelewe, ili ujue katika mashindano ya shirikisho ni dhaifu. Unatakiwa uelewe jambo. Shirikisho nimezungumza tena. Shirikisho ni mashindano dhaifu. Na shirikisho maana yake ni watu ambao waliofeli. Katika mashindano ya CAF, shirikisho na kabingwa, katika shirikisho ndo peke yake wameruhusu magoli.
Una maana gani?
Yaani tafsiri ya haraka haraka kabingwa ni mashindano magumu, ndio unakuta mechi kama Mamelodi pamoja na National wanaenda sare.
Fafanua kidogo.
Orlando pamoja na Pyramid wanaenda. Kuna shirikisho hujakuta hivyo vitu. Kwa sababu ni timu dhaifu na kuna udhaifu, maana yake unaweza kupata hayo magoli. Kama jana RS Berkane, kama refa angekuwa yuko sahihi, jana kwa pata goli 5, si ndio? Lakini shirikisho unakuta nafasi kama zile za kina Charles Ahoua, yeye na kipa anakosa. Alafu nyie mnafika hatua mnamfanisha Clatous Chama Play Store eti pamoja na Charles Ahoua. Yaani Chama anaweza akamaliza kijiji. Yaani kuanzia mjumbe wa nyumba 10, mwenyekiti wa kijiji mpaka diwani wote, alafu anafunga magoli. Kwa maana yake ukisema Charles Ahoua lazima umwangalie Clatous Chama mambo anayafanya. Ameshindwa kufanya hivyo. Watu mashabiki wa Simba wanamtukana, wanamziaki, lakini hawezi kumtukana kwa mziaki kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu timu nyingi za shirikisho wanasajili wachezaji wadogo kwa ajili ya mashindano ya shirikisho, sio mashindano makubwa. Kuna kabingwa hawezi kumtukana utoto kama ule wa Charles Ahoua. Never. Ndio shirikisho muona kama jana kuna watu wameenda mpaka wanachukua maji ya golikipa, imani za kishirikina
Wapi hiyo ilitokea?
ni Zanzibar.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Komando wa Makolo amefanya kucrawl chini akaenda kumwaga maji na kipu zikaonekana. Mzee wetu Hassan Dalali ameamkia saa 12.
Maji gani yale ya upako au ya
Sasa hayo ndio ngomuuza goalkeeper. Hassan Dalali ameamkia saa 12 asubuhi anasema kuna mtu kuingia. Yaani wanaamini katika imani za kishirikina. Na ukiwasikiliza mashabiki wote wa Simba wazungumza jana, wote wanakuambia uwanja wa Amani sio mzuri kama nani, kama uwanja wa Azam. Tafsiri ni nini? Tafsiri wanaamini katika imani za kishirikina. Sasa watu kama hao zikaombea, na ile nilikwambia Isaya Dede, narudia tena. Na rafiki yangu Kaisile kutoka Geita elewe. Tumeweka na ahadi akifuzu Simba anachukua milioni 1, yani pa milioni ngapi? Milioni 10. Na nakuhakikishia wale wa South Africa amwachi. Milioni 10.
Yeye anakupa milioni 10.
Yes, mimi milioni 1 si tajiri. Mimi ni
Kwa South watamfunga Simba?
Narudia tena, Simba hajawahi kumtoa timu ya South Africa tangu ameumba tumbo la mama yake. Wamekutana Kaizer Chiefs wamepigwa bao 4, wamekutana na Orlando wametolewa, si ndio? Ni Simba lini amtoa Kaizer Chiefs? Ndio maana tukisema Simba hajawahi kumtoa South Africa. Simba hana uwezo huo wa kumuondoa. Jana wa Stellenbosch kama refari angekuwa yuko serious, ile goli offside maskini ya Mungu. Yaani ile goli ndio goli pekee ambalo mchezaji yuko mbele peke yake, refa kaacha. Ni offside. Ndio maana mashabiki wa Simba she yule refa ni Mkongo.
Lakini kuna VAR.
Unanielewa? VAR akusaidia chochote. Kwa hiyo refa alienda. Ameenda refa na lineman kwenda kuangalia. Hajataja kasa lineman ameweka kati. Sikiliza. Huo utoto na huo upuuzi ambao unafanyika na kombe ya shirikisho. Ndio maana tukasema yale matokeo yale ambayo anayapata yangekuja katika ligi kuu Tanzania anapata kama vile. Yaani refari anaamua kuwabeba. Heiza kuna shirikisho pamoja na ligi kuu ndio matokeo kama yale. Hii leo mnamfikia mnasema Fadlu ni mzuri kwa sababu ni changamoto ya marefari. Refari angekuwa serious na Simba sasa wanafungwa jana. Wewe timu mistake Ateba. Si bora si baba bado.
Eli Mpanzu kibisa wala.
Kakutana na mwamba udada kidume hiyo kimeenda juu. Yaani kidume kimeenda juu hivi mbavu iko. Kibasala kapiga moja tu mbili akaambia kaa pembeni. Jana ametoka hata kocha anamuita mara 10 10. Kibasala yupo pale Mpanzu kwa mkopo. Na huu msimu ukiisha anaondoka anaenda kwenye timu yake. Sasa mtu kwa mkopo anajisifia. Je, ungemsajili? Isaya Dede.
Ndio maana amechukua akaunti.
Amin. Safi. Makofi kwa mtoto. Lakini kwa makini mtoto. Sija pale sija akachanganya huyu. Lakini amenyooka. Amenyooka. Na hii Madam Felisa inaonyesha kwamba sisi klabu ya Yanga bwana, tunatembelea watu wote wenye itikadi. Mpira huu haututenganishi na wenzetu. Mpira huu ni sehemu tu ya burudani, tunataniana hapa na pale, lakini tunatembelea kila mtu kwa sababu haya mahitaji tunayatoa hatuyatoi kwa sababu ya utimu. Tunayatoa kwa sababu watoto hawa wana mahitaji ya kuyapata. Kwa hiyo leo na sisi tumekuwa na furaha kubwa, tumepata dua nzuri kutoka katika mtu ambaye sio shabiki wetu. Hiyo limetupa raha. Na tunaamini dua hii inakwenda moja kwa moja. Sawa, na mimi niongeze dua kidogo basi. Maana jana dua yangu kidogo ilihamisha goli, sasa na nyingine. Basi tuache. Basi tujiandae tu kwa ajili ya picha hapa, wapiga picha tukaende vizuri hapo kwa ajili ya picha. Nafikiri wanatosha basi, ndio Frank? Panatosha. Hapa tulipo hapa hapa tupate picha nzuri na ukumbusho kwa watoto mtabasamu.